Kwenye ufalme wa Mungu mafanikio ni matokeo ya uaminifu. Ukishindwa kuwa mwaminifu, una sifa za kustawi kifedha. Naanzaje kuwa mwaminifu? Fanya maamuzi kwamba kuanzia leo naamua kuwa mwaminifu. Mwaminifu katika usemi wangu, mwaminifu kwenye mali za watu wengine, mwaminifu kwenye vitu vya watu, mwaminifu katika mali ya umma, mwaminifu kwa mali ambayo si ya kwako. Faithfulness kwenye mambo ambayo sio yako. Amua kuanzia sasa, mimi nitakuwa mwaminifu. Namba mbili, amua kuwa accountable, kuwa mtu ambaye unaweza kujibu, unaweza ukajibia matendo yako, unaweza ukawajibika kwenye matendo yako. Kubali kuwajibika. Namba tatu, tunza jina lako. Jina lako ni la thamani kubwa mno. Jina lako ni zaidi ya mali. Ifike kipindi ambacho kila mahali ulikopita umehesabiwa vyema. Lazima upite kwenye mchakato na kwenye mitihani ya uaminifu. Jina lako litunze, usikubali mali ya aibu. Mali itaisha, fedha itaisha. Usikubali kuiba. Wewe ni mfanya biashara, never kubali kukosa uaminifu. Mtu amesahau chinji, mrudishie. Faithfulness pays. Chochote ambacho unakipata kwa kukosa uaminifu kinakuibia vingi kuliko unachokipata. Inawezekana hakuna mtu anayekuona, lakini kuna jicho moja liko juu. Macho yetu ya mwanadamu inaangalia hivi, lakini kuna jicho moja inaangalia kutoka juu, na hilo jicho huwa halifichwi na kitu, linaona mambo yaliyoko moyoni. Uwe mwaminifu.